Karibu katika udukuzi wa taarifa za kimichezo, mtazamaji wa Mbayu TV, ambapo hizi ni taarifa za kimichezo tunazokupa wewe kila siku na kila saa. Huku taarifa tulionayo hivi sasa ni kwamba mchezo wa Mzizima Dabi katika ligi kuu soka Tanzania Bara NBC umemalizika katika dimba la Benjamin Mkapa kwa timu ya Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Azam FC, mchezo ambao ulikuwa na ushindani mkubwa. Azam FC akimiliki kipindi cha kwanza akipoteza nafasi nyingi, lakini Simba Sports Club akaja kuzitumia nafasi alizozitengeneza kunako kipindi cha pili na kuyapata mabao yake yote matatu na kuondoka na pointi tatu ambazo pointi hizo zinamfanya kufikisha jumla ya alama 56 kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania Bara, ambapo Azam FC ana pointi 57 na Simba Sports Club ana faida ya mchezo mmoja mkononi, mchezo ambao akishinda basi anakwenda kukaa kwenye nafasi ya pili, ambacho ndio kilio na malengo mengi ya wanasimba msimu huu, wakiwa wanaamini tumaini pekee la wao kushiriki michuano ya kimataifa katika kombe la klabu bingwa barani Afrika basi ni wao kumaliza ligi katika nafasi ya pili, ambapo nafasi ya kwanza hawawezi kuifikia wanadhani, kwa sababu Yanga Sports Club yupo mbele kwa alama 68 akiwa na pointi 68 akiongoza ligi kuu soka Tanzania Bara. Sasa kipengele pekee kwa Simba Sports Club kilikuwa ni leo hii katika mchezo wa Mzizima Dabi, mchezo ambao Simba waliingia wakiwa hawana matumaini kama wana uwezo wa kuibuka na matokeo, lakini Mwalimu Juma Mgunda aliusoma mchezo, alijua kuwadhibiti Azam kipindi cha kwanza huku akiwasoma, na kipindi cha pili akafanya mabadiliko ambayo yalimsaidia yakazaa matunda. Magoli matatu amefungwa, yeye anakusanya pointi 3, anafikisha jumla ya pointi 56. Sasa Mwalimu Juma Mgunda anasubiria tu mchezo ujao, mchezo ambao akishinda atafikisha jumla ya pointi 59 na atakuwa mbele kwa alama 2 dhidi ya Azam FC, timu ambayo ilikuwa inapigiwa chapuo na vilabu na wadau wengi wa soka kama ndio timu ambayo huenda msimu huu ikamaliza kunako nafasi ya pili ya ligi na moja kwa moja ikaenda kunako kimataifa, na hii inaongeza ushindani mkubwa kunako ligi kuu soka Tanzania Bara. Ina maana kwa sasa Simba pamoja na Azam wao wanakushindania nafasi ya pili kuhakikisha kila mmoja anaangania kuona kwamba yeye ndiye awe mtawala wa nafasi ya pili katika hii michezo ya mwisho ambayo ligi imebakiza. Ligi inaelekea ukingoni na vita ni nyingi sana, ukiachana na ile vita ya ufungaji bora, kuna vita ya nafasi ya pili, lakini pia kuna vita nyingine tunaisahau huku chini ya wale wanaopambana kuhakikisha kwamba wasishuke daraja. Wanahangaika kwelikweli, wanapigana kwelikweli kuona kwamba wanabakia ligi kuu. Vita nyingine ndio hii ya leo, na kitu ambacho kilikuwa kimeipatia nguvu mechi ya leo hii na kuifanya iwe inazungumzwa na watu wengi, ingawa mashabiki wengi hawakujitokeza uwanjani, ni hii ya nafasi. Simba Sports Club anaitaka nafasi ya pili, Azam FC naye anaitaka nafasi ya pili. Hiyo ikaufanya mchezo huu kuwa ni mchezo wa ushindani, lakini Azam FC watajilaumu wao wenyewe, wametengeneza nafasi nyingi, wamekosa, wanapata penalti, mchezaji anakosa. Ni kitu ambacho wanakwenda kujilaumu wao wenyewe. Lakini yote kwa yote, huwezi kumdharau Mwalimu Juma Mgunda, kocha ambaye amerudisha Simba kwenye ile taswira na kwenye ile image ambayo ilikuwepo machoni na vichwani mwa watu wengi, walikuwa wakiona Simba kama timu kubwa. Juma Mgunda ameweza kuirudisha baada ya kocha Abdelhak Benchikha kuweza kuondoka nchini. Juma Mgunda akakabidhiwa timu kuwa kama kocha wa muda, kaimu kocha, lakini baada ya matokeo ya leo hii wengi wanamsifia, wanasema kwamba ni kocha ambaye anapaswa kukabidhiwa timu jumla sasa, kwa maana usajili kuelekea msimu ujao afanye mwenyewe, lakini pia aweze kupewa nafasi ya kuendelea kuinoa Simba Sports Club kunako msimu ujao wa mashindano, msimu wa 2024 2025, msimu ambao Simba Sports Club imejipanga kuhakikisha kwamba inairudisha ile taswira ambayo ilikuwa imeijenga kwa miaka ya nyuma, ambapo taswira hiyo katika miaka ya karibuni imekwenda kuvurugwa. Wamekuwa hawana ubora ule ambao wamekuwa wakiuonyesha katika miaka ya nyuma. Sasa Simba Sports Club wanataka kuirudisha taswira yao. Wadau wa michezo nchini wanasema kwamba Juma Mgunda ndiye kocha ambaye anaijua Simba. Hakuwa na wachezaji kama akina Babacar Sarr, hakuwa na wachezaji kama akina Saido, hakuwa na wachezaji kama akina Clatous Chota Chama, hakuwa na mchezaji kama Kibu Dennis, lakini amewatumia wachezaji wake wa ndani na ameweza kuibuka na matokeo, wachezaji ambao kikosi kilivyotoka kila mmoja akasema hapa imekwisha. Azam FC anaibuka na ushindi mzito, lakini amewadhibiti Azam, wameshindwa kufunga na yeye amekuwa kinara wa mchezo. Ushindi mkubwa, ushindi mnono katika dabi. Mzizima dabi inaisha. Simba Sports Club mabao 3, Azam FC 0, points 56. Azam FC points 57, lakini nafasi ya kwanza inashikiliwa na Yanga mwenye alama 68, ndiye anayeongoza ligi.
Na ndiye ambaye ana asilimia kubwa ya kutoa ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Hii ni Mbayu TV na mimi ni David Edward.